Dhabihu wanazozitoa.
Abarozi, abapfumu batanga abantu, bagatanga amaraso y'abantu,
Wachawi, wafumu wanatoaga watu, wanatoa damu za watu,
bagatwara inyenyeri z'abantu, bakaboha abantu, bakazindika abantu, abaja kurogesha abantu bakabatangira ibitambo, bakabatangira inkoko, intama n'ibindi byinshi.
wanabeba nyota za watu, wanafunga watu, wanazindika watu, wenye wanaenda kurogesha watu, wanawatolea vitambo huko, madhabahu, makuku, kondoo Na vingine vingi.
Nkiri ngaha hariho n'amasengero amwe
Nikingali hapa piko na makanisa zimoja zimoja wakingali wanatoa makondoo.
bagitanga intama, ibyo n'ibicaniro by'abadayimoni, byose ishengero ry'Imana.
Hizo ni madhabahu za majini, Hizo sio kanisa za Mungu.
Babaga,
Wanachinja,
bagatanga ikimazi, bagaca babwira umuntu ngo zana intama, hanyuma dusese amaraso.
wanatoa zabihu, wanaambia mtu ngoleta kondoo, alafu tumwange damu.
No, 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 no.
Bongo
Hari uwaduseseye amaraso, Yesu Kristo Nazareti yasheshe amaraso rimwe gusa Golgota musaraba.
Tumwangiaga damu Yesu Kristo Nazareti alimwaga damu limoja tu Golgotha msalaba.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nyumviriza neza, Igitoki ceze n'ubwishaza bwiza babigaburira umupfumu yaje kuragura.
Nisikilize vizuri. Ndizi yenye kukomaa na manjegere mazuri walikuwa wanaipatia mfumu Alikuja kuagua.
Wasanga barubatse indaro, ugasanga hariho akazu baja gutangiramwo ibimazi, indya zihiye, bakabanza kujana mbere y'uko barya ibyo kurya vya mbere
Walikuwa wanakutana, walijenga kanyumba, kabiti mzinda kanyumba, wanaenda kutolea emo makafara, chakula chenye kuiva, wanaenda kwanza ili waje kula chakula cha kwanza, chakula cha kwanza cha mavuno ya kwanza wanayabeba kwanza mkanyumba, Wanaenda kutoa mazabihu.
vyeze, bakabijana mu kazu, bakaja gutanga ibimazi. Wewe ivyo bigukurikiranye, unachuruza haupati kitu,
Wewe vikukufuatilia, ukadandaza nturonke ikintu,
unalima hauvuni,
ukarima ntiwimbure,
kubera ibintu so
kwa sababu vitu baba yako alitenda, kama haiko baba yako ni babu yako, kama haiko babu yako ni babu ya babu yako.
atari so ni sogokuru, atari sogokuru ni sogokuruza. Baragiye ku bapfumu, bajana inkoko, abandi bajana intama,
Walienda kwa wafumu, wakapeleka kuku, wengine wakapeleka kondoo,
ngo gira umwana wawe akire, kugira so wawe akire,
eti ili mtoto wako apone, ili baba yako apone,
jana inkoko, jana intama.
peleka kuku, Peleka kondoo.
Mbamenyeshe neza, uramutse uhirahiriye ugahonyoza ibirenge ku mupfumu,
Niwafahamisha kwamba ukipima unakanyagisha miguu kwa mfumu, unakuwa unakanyaga ku madhabahu ya majini.
uba uhongeye ku gicaniro c'abadayimoni Ubwo nyene baca barokariza ubuzima bwawe bwose n'abana bose bazogukomoka bose baca babohwa,
Hapo hapo wanafika wanakuona maisha yako yote wanayakamata, na watoto wote wenye watakutoka kizazi, wote wanafungwa,
hama bagaca baguca indasago,
wanafika wanakukata machale, Unafika unatoa damu.
ugaca utanga amaraso. Mwari muzi ko amaraso ari ikimazi?
Mlikuwa mnajua kama damu ni zabihu?
Mwe mubaza ko amaraso ari ibintu bisanzwe, Bakabaca indasago, amaraso yawe agaca aseseka, baca barokariza ubuzima bwawe bwose n'abazogukomokako, umuryango wawe wose.
Damu mnadhania ni kawaida. Wakiwakata machale, damu zako zinamwangika pale, wanafika wanashika maisha yako yote na wenye watatoka mkizazi chako chote, familia yako yote.
Nico gituma abantu baja mu bapfumu uzawumva kubariye ngo sogokuru yakoze ibi n'ibi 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 n'ibi.
Ndio maana watu wenye wanaenda kwenye wafumu unasikiaga nakwambia babu alifanyaga hivi na hivi na hivi.
Ndiko ndavuga amalokalizasiyo, ndiko ndavuga ibicaniro.
Niko nasema kwenye tazama madhabahu.
Yesu nashimwe,
Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro,
Mungu apewe sifa.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Abantu baje mwese tugire hanyuma ndabasabe dukomere Imana yacu amashi.
Watu walikuja, nyinyi wote tufanye hivi. Ni wasii makofi kwa Bwana.
Nshimiye Imana
Namshukuru Mungu
iduhaye umwanya
anatupa huyu muda wa kuomba
wo gusenga no kumviriza ijambo ry'Imana kugira ngo twumve ico Imana ivugana natwe
na kusikiliza neno la Bwana ili tusikie kitu Mungu atasema nasi,
kandi kugira ngo Imana itugirire neza.
ili Mungu atutendee vyema.
Maze guhishurirwa
Nilishafunuliwa
ko ijambo ry'Imana ari ubuzima,
ya kwamba neno la Mungu ni uzima,
kandi ijambo ry'Imana ko rikiza,
na neno la Mungu linaponya,
kandi ko ijambo ry'Imana ribohora,
na neno la Mungu linafungua.
kandi ko ijambo ry'Imana ari Imana ubwayo,
Neno la Mungu ni Mungu pekee.
kandi ijambo ry'Imana ni ubushobozi.
Neno la Mungu ni uwezo.
Bibiliya ivuga ngo ibimenyetso n'ibitangaza
Biblia inasema miujiza na maajabu vinashindikiza neno la Mungu.
vyama biherekeza ijambo ry'Imana.
Rero iyo abantu bizera ijambo ry'Imana rirabavyarira igitangaza.
Watu wakiamini neno la Mungu linawazalia muujiza.
Ibi bintu niwabitahura, Imana izokugirira neza.
Hivi vitu ukivielewa, Mungu atakutendea vyema.
Abantu benshi iyo hageze ko twigisha ijambo ry'Imana,
Watu wengi pakifikia nafasi ya kufundisha neno la Bwana, wengi wanafika wanaenda nyumbani, wengine wanatoka nje.
benshi baca bataha, abandi bagaca basohoka. Abantu benshi barakunda kumviriza ubuhanuzi buciye mu buvugishwa.
Watu wengi wanapenda kusikiliza unabii, unapita muunabii,
Ego ni vyiza, mugabo
ni vizuri, lakini
ubuhanuzi bwose bwubakiye ku ijambo ry'Imana,
unabii wote unajengea kuneno la Mungu.
kandi ijambo ry'Imana n'umuvugishwa
Tena neno la Mungu ni unabii, hachanganyikiwi.
atavangirwa. Hari abantu tuvyizera twese kumwe.
Kuna watu tunaamini pamoja.
Ijambo ry'Imana rirarema, rizura ivyapfuye kandi ribihindura bizima.
Neno la Mungu linaumba, linafufua vile vilikufa na linabadilisha kwa vizima.
Hamwe wogirirwa ubuntu n'Imana ugasobanukirwa neza imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana,
Ungelijaliwa neema na Bwana, elewa vizuri uwezo wenye uko neno la Mungu, unaweza ipenda Biblia, unaweza lipenda neno la Bwana.
wokunda Bibiliya, wokunda ijambo ry'Imana. Iyi Bibiliya mubona, nuwayisoma, nta hantu na hamwe nigeze mbona ijambo ry'Imana ryisambura,
Hii Biblia mnaona, ukiisoma hakuna fasi hata moja niliwahi kuona neno la Mungu linajisambua.
ahubwo iyi Bibiliya yose ubona, aya majambo yose arimwo, yose arubakana.
Wala sema hii Biblia yote unaona, haya maneno yote ya muhimu yote yanajengana.
Abandi bantu babizi.
Nione wengine wanajua.
Igitabo cyose kiri muri Bibiliya, uhereye mu itanguriro ugaca ugenda mu isezerano rishasha, igitabo cyose kiri mu isezerano rya kera kirafitaniye isano n'isezerano rishasha.
Kitabu chote kiko Biblia, ukianza kitabu cha Mwanzo mpaka unaenda Mwagano Jipya, kila kitabu kiko Mwagano ya Kale kiko na mahusiano na la Mwagano la Kale la Jipya.
Narivuze ngo igitabo cy'isezerano rya kera
Nilikuwa nasema kitabu cha Agano la Kale kiko
kirafise gifitaniye isano n'isezerano rishasha.
na mahusiano na Agano Jipya.
Mbwira mugenzi ngo usoma Bibiliya
Ambia mwenzako kuwa unasoma Biblia,
ntuzomenya icyo Imana ikugomba,
njoo utajua chenye Mungu anakutaka yeko.
ntuzotahura icyo Imana ivuga ku buzima bwawe.
Njoo utaelewa chenye Mungu anasema kwa maisha yako.
Ijambo ngomba kuvuga ni ijambo rivuga ngo guhera none karande zose, ndasubiramwo, guhera none karande zose, karande zose Imana ikizitembagaza mu izina rya Yesu.
Neno ninataka kusema ni neno linasema eti kuanzia leo ukoo wote, narudia hemo, kuanzia leo maukoo zote, ukoo zote Mungu anataka kuziangusha katika jina la Yesu.
Karande
Ukoo, laana, laana ni kazi,
ni ibikorwa, n'imivumo
ni laana
yabaye igakurikirana abantu y'ibintu vyakozwe na ba sogokuru,
yenye ilipitika ikafuatilia watu ya vitu vilitendeka na wababu,
ivyo bigakurikirana abantu.
hivyo vinafuatilia watu.
Hariho ubuzima abantu babayemo
Kuna maisha watu wanaishi,
atari ibintu bakoze,
si vitu walitenda,
mugabo nivyo ba sogokuru bakoze.
lakini ni vitu wababu walitenda.
Sogokuru yarongoye abagore batanu
Babu alioa wake watano mwa ile familia, wanaendelea kuoa wanawake watano watano.
muri urya muryango, baguma barongora abagore batanu batanu. Iyo ni imivumo iva mu gisokuruza, iyo ni karande.
Hizo ni laana inatoka mkibabu, hizo ni laana.
Hari ama hypertension
Kuna magonjwa ya roho, watu wanaumwa,
abantu bagwaye, biguma vyisubiriza mu miryango.
vinaendelea kujirejesha mafamilia
Kuva kera muri ba sogokuru ngo bagwara ama hypertension, izo ni karande.
tangu zamani. Kwa wababu walikuwa wanaumwa magonjwa ya roho, hiyo ni malaana.
Imana igukureko karande mu izina rya Yesu.
Mungu akutoe kwa hizo laana katika jina la Yesu.
Nauliza Wakongomani, eske muko mnatupata?
Ndabajije abakongomani, muriko muratwumviriza?
Riziki unanipata?
Riziki uranyumva?
Mama Riziki iko wapi?
Mama Riziki arihe?
Alishaenda.
Yagiye.
Sawa. Imana ihabwe icubahiro.
Mungu ape sifa.
Ngo muri uyu muryango
Mwa hii familia
Ngo iyo amahasa avutse, ngo ni ngombwa hapfe umwana umwe.
Mapacha ikizaliwa ni lazima pafariki mtoto mmoja.
Ngo niko bimeze, ngo nta muntu atunga abana b'amahasa
Ndio gisi vilivyo. Kuna mtu mwenye anakuwaga anakomalisha watoto wa mapacha wakomae wote.
ngo bakure bose, ngo muri uyu muryango ngo niko bimeze.
Mwa hii familia yetu ndio gisi vilivyo.
Iyo ni imivumo ya karande.
Hizo ni laana.
Urashobora gutunga abana bose b'amahasa kandi bagakura mu izina rya Yesu.
Unaweza kukomalisha watoto wote wa mapacha na wote wakakomaa katika jina la Yesu.
Basi hari umuntu umwe ariko aranyumva.
Kuna mtu mmoja kwa ananisikia?
Muri uyu muryango abana b'imfura ntibakura, baca bapfa.
Kwa hii familia watoto wa kwanza hawakomaaki, wanafika wanakufa.
Kuva kera kuri ba sogokuru nta mwana w'imfura ahari.
Tangu zamani kwa wababu hakuna mtoto wa kwanza ipo.
Nico gituma n'uwo kwa naka yapfuye.
Ndio maana na kwa fulani alifariki.
Izo ni karande, iyo ni imivumo y'igisekuruza.
Hizo ni malaana, hizo ni laana za wababu.
Uyu munsi turasambura za karande, iyo mivumo yose mu izina rya nde?
Leo tutasambua malaana, hizo laana zote katika jina la nani?
Rya Yesu.
La Yesu.
Muri urya muryango
Kwa ile familia
abahungu ntibarongora, barinda basaza ari abasore,
wa vijana hawaoagi, wanazeekaga ni vijana,
bakarinda bapfa.
wanakufa.
Na sogokuru hariho umwana atarongoye.
Na babu kuna mtoto akuoaga.
Muri uyu miryango niko bimeze.
Kwa hii familia ndio kisi vilivyo.
Izo ni karande z'abazimu b'igisokuruza.
Hiyo ni malaana za mizimu wa kibabu.
Biva kuki?
Vinatoka kwa kunini?
Basokuruza barabandwa, baraterekera, baja mu bapfumu, batanze ibimazi.
Wababu walikuwa wanaagua, walikuwa wanatambikia, walikuwa wanaenda mwafumu, walikuwa wanapana makafara.
Ibintu mvuga basara umuntu yoba ariko arantahura, ariko
Vitu nasema kuna mwenye yuko ananielewa.
batanze ibimazi, batanze abana babo, bagiye ku bapfumu, bashikana abana babo,
Walikuwa wanatoa makafara, wanatoa watoto wao, walienda kwa wafumu, wakatolea makafara watoto wao,
babashinga ibiheko.
wakawatia maerizi.
Hari n'amazina abantu bafise atari amazina yavuye ku Mana, n'amazina ava kuri karande.
Kuna na majina watu wanayo, asi majina yalitoka kwa Mungu, ni majina yanatoka kumalaana.
Ngo Gasimbo,
Eti Gasimbo,
ngo baca bamwambika agasimbo,
eti wanamvika Kasimbo,
karande.
laana.
Iyo umwana umuntu yavyaye amahasa
Kama mtu alizaa mapacha,
bigashika ihasa rimwe rigapfa, baca bafata umwana bagaca bamuryamika ku rutaro, ahari uwundi mwana bagaca bashira umwanana
inafika pacha moja linakufa, walikuwa wanashika mtoto wanamlalisha kuulungo, kwenye piko mwingine mtoto wanapatia kitoto cha ndizi.
w'igitoki. Nta bantu babibonye, ndabazi bimvuga, nta bantu babibonye.
Hakuna waliona. Nauliza mimi nasema hakuna waliona.
Mbona mimi niko mdogo, mbona siko mkubwa kubashinda?
Koje ndi mtoi pata miaka mfise kubasumba.
Ko mbona hano hari abantu bandusha imyaka, lakini jivyo narabibonye.
Mbona hapa naona piko wananishinda miaka? Lakini hivyo mimi niliviona.
Basi abantu babonye ahantu bavyina amahasa
Wenye walionaga penye wanachezea mapacha wapo hapa.
ngaha barahari. Ibi mvuga amadi utabiravye neza.
Bien nasema unavielewa?
Iyo bavuga kuvyina amahasa kera, haba hariho guterekera, haba hariho n'abapfumu baba baje ngaho,
Wakisema kuchezea mapacha zamani, palikuwaga kutambikia, palikuwaga na wafumu walikuwa walikuja hapo,
bagafata abana bakabashira ku rutaro,
wanashika watoto wanawatia kwenye lungo,
bakaca bajana ngo bagiye kubereka Uburundi.
wanaenda kuwaonesha nchi.
Nilibiona niko mdogo.
Narabibonye ndi umwana mtoya.
Bishitse umwe agapfa,
Ikifika mmoja na kufa,
bashira umwanana.
walikuwa wanapatia kitoto cha ndizi.
Abantu twakijwe turahiriwe,
Wenye tuliokoka tuna heri, tulipona malaana katika jina la Yesu.
twarakize za karande mu izina rya Yesu. Nyumviriza neza, igitoki ceze n'ubwishaza bwiza babigaburira umupfumu yaje kuragura.
Nisikilize vizuri. Ndizi yenye kukomaa na manjegere mazuri walikuwa wanaipatia mfumo, alikuja kuagua.
Wasanga barubatse indaro, ugasanga hariho akazu baja gutangiramwo ibimazi, indya zihiye bakabanza kujana mbere yuko barya ivyo kurya vya mbere
Walikuwa wanakutana, walijenga kanyumba kabiti mzinda kanyumba, wanaenda kutolea emo makafara, chakula chenye kuiva. Wanaenda kwanza ili waje kula chakula cha kwanza, chakula cha kwanza cha mavuno ya kwanza wanayabeba kwanza mkanyumba, wanaenda kutoa mazabibu.
vyeze, bakabijana mu kazu bakaja gutanga ibimazi.
Wewe ivyo bigukurikiranye, unachuruza haupati kitu,
Wewe vikukufuatilia ukadandaza nturonke ikintu,
unalima hauvuni,
ukarima ntiwimbure,
kubera ibintu so yakoze, atari so ni sogokuru, atari sogokuru ni sogokuruza.
kwa sababu vitu baba yako alitenda. Kama haiko baba yako ni babu yako, kama haiko babu yako ni babu ya babu yako.
Urashobora kutarantahura neza.
Unaweza kuwa haujanielewa vizuri.
Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Baragiye ku bapfumu bajana inkoko, abandi bajana intama,
Walienda kwa wafumu wakapeleka kuku, wengine wakapeleka kondoo,
ngo kugira umwana wawe akire, kugira so wawe akire,
eti ili mtoto wako apone, ili baba yako apone,
jana inkoko, jana intama.
peleka kuku, peleka kondoo.
Mbamenyeshe neza, uramutse uhirahiriye ugahonyoza ibirenge ku mupfumu,
Niwafahamisha kwamba ukipima unakanyagisha miguu kwa mfumo, unakuwa unakanyaga kwa madhabahu ya majini.
uba uhongeye ku gicaniro c'abadayimoni. Ubwo nyene baca barokariza ubuzima bwawe bwose n'abana bose bazogukomoka bose baca babohwa,
Hapo hapo wanafika wanakuona maisha yako yote wanayakamata, na watoto wote wenye watakutoka kizazi wote wanafungwa,
hama bagaca baguca indasago,
wanafika na kukata machale, unafika unatoa damu.
ugaca utanga amaraso. Mwari muzi ko amaraso ari kimazi?
Mlikuwa mnajua kama damu ni zabihu?
Mwe mubaza ko amaraso ari ibintu bisanzwe, bakabaca indasago, amaraso yawe agaca aseseka, baca barokariza ubuzima bwawe bwose n'abazogukomokako, umuryango wawe wose.
Damu mnadhania ni kawaida. Wakiwakata machale, damu zako zinamwangika pale, wanafika wanashika maisha yako yote na wenye watatoka mkizazi chako chote, familia yako yote.
Nico gituma abantu baja mu bapfumu uzawumva kubariye ngo sogokuru ngo yakoze ibi n'ibi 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 n'ibi.
Ndio maana watu wenye wanaenda kwenye wafumu unasikiaga nakwambia babu alifanyaga hivi na hivi na hivi.
Ndiko ndavuga amalokalizasiyo, ndiko ndavuga ibicaniro.
Niko nasema kwenye wanawatazama madhabahu
Mu muryango wawe hagize umuntu aja mu bapfumu,
mfamilia yako, akiwa mtu anaenda mwafumu,
wewe utagiye, utarasambura izo karande,
wewe haukwenda eko. Kama hujasambua hiyo mikoshi,
utarasambura izo karande, warashikiriwe, kubera ko hari umuntu umwe mu muryango yagiye aja gutanga ibimazi, abitangira ku bicaniro by'abadayimoni.
kama hujasambua hiyo mikoshi, ulifikiriwa. Kwa sababu mtu mmoja mfamilia alienda akaenda kutoa mazabibu, akazitoa kwa madhabahu ya majini.
Nyumviriza ndababwire, umuntu yitwa Yobu, Imana iguhezagire cyane.
Sikiliza niwaambie, mtu anaitwa Ayubu. Mungu akubariki sana.
Yobu, komera Imana yacu amashi.
Ayubu, makofi kwa Bwana.
Satani ntakugira izamu kugira ngo ibi bintu ndiko ndavuga ntuvyumve.
Shetani asikukule zamu, ili hivi vitu nilikuwa nasema usivisikie.
Yobu yaravyuka mu gatondo ngo akaja gutangira ibimazi abana biwe, ngo kuko yibaza ngo kumbura abana boba bacumuye ku Mana.
Ayubu alikuwa anaamka asubuhi, anaenda kutolea zabihu watoto wake, kwa sababu alikuwa anajifikiria huenda watoto wake wanaweza kuwa walifanya dhambi kwa Mungu.
Imana nidutabare.
Mungu atusaidie.
Umuntu ahirahiriye ukaja kuraguza, ukaja ku mupfumu, wewe urabarokariza n'uruvyaro rwawe n'abazogukomokako.
Mtu akipima, akisubutu, unaenda kuagua, unaenda kuwafumu, wewe unakuwa unateka nyara na uzazi wako na wenye watakutoka iko wote.
Bivuze ngo abagiye mu bapfumu kuva mu gisekuruza, abagiye gutanga ibimazi, abagiye gutanga impene, duhora dusengera abantu, Imana ikatubwira ko babatangiye ibimazi, Imana ikatubwira ko bababoshe.
Inasemekana kwamba wenye walienda mwafumu tangu mkibabu, wenye walienda kutoa mazabihu, wenye walienda kutoa mambuzi, tunaombea watu. Mungu anatuambia kama wale watoleaga mazabihu, Mungu anatuambia kama wale wafunga.
Imana igukize karande mu izina rya Yesu.
Mungu akuponye mikoshi katika jina la Yesu.
Narivuze Imana igukize karande mu izina rya Yesu.
Nilikuwa nasema Mungu akuponye mikoshi katika jina la Yesu.
Kandi nutankurikirana ngiye kurangiza, duca dusenga.
Tena kama hakunifuatilia, naenda kumaliza. Tutafika tunaomba.
Abacamanza 6:25
Waamuzi 6:25.
ni ho ngomba mpere gusoma.
Njoko nataka kumalizia kusoma.
Mw'ijoro ry'uwo munsi Uhoraho, Itanguriro 6 turahera 25.
Mwanzo 6 tutaanzia 25.
Mw'ijoro ry'uwo munsi Uhoraho aramubarira ati: hitana imfizi ya so imwe ya kabiri imaze imyaka 7, usangangure igicaniro ca Bayali kiri kwa so, utemagure inkingi ya Ashera, inkingi y'ikigirwamana Ashera ishinzwe iruhande yaco. Amen.
Amen.
Aha nshatse gucungura umwanya, uzoshaka gusoma iyi nkuru
Hapa nataka kuomboa muda. Mwatataka kusoma hii habari,
Uzohere 25.
Uanzie ku 25 Waamuzi, uendelee usikilize.
Uzobandanye wumvirize. Nimundabe rero ko tugomba guca dusenga Imana.
Munitazame sasa. Tunataka tufike tunaomba Mungu.
Imana igukize karande zigukurikirana.
Mungu akuponye mikoshi na kufuatilia.
Uze guca uraba ibintu wewe ubayemo.
Mfuko unaenda kuangalia vitu vyenye unaishi hemo.
Uze guca uraba ubuzima ubayemo.
Uende kuangalia maisha yenye unaishi hemo.
Sinogenda ntakubariye aka kantu.
Siwezi acha kwenda bila kukwambia kakitu.
Niyo umuntu ari umusambanyi,
Na kama mtu ni mzinifu,
izo mpemu kuko ziva kwa Sekibi, kwa Satani, izo mpemu zirafata urubyaro.
hizo hewa mbaya kwa sababu zinatoka kwa ule muovu, kwa shetani, hizo hewa mbaya zinakamataga hata kizazi.
Ibintu mvuze nivyo canke sivyo?
Vinasema ni kweli si kweli?
Ntiwihende. Mu Kirundi bavuze ngo wiba uhetse
Usijidanganye. Mkirundi walisema eti ukiiba unabeba mtoto kumgongo, unafundishaga mwenyewe kumgongo.
ngo ukigisha uri mu mugongo. Umugabo yitwa Dawidi yasambanije umugore wa Uriya.
Bwana anaitwa Daudi alizini na bibi ya Uria.
Imana yamubariye ngo iki?
Mungu alimwambia, je, ulivitenda muficho, lakini wakwako wewe watawazini nao mchana hadharani.
Wabikoze mu kinyegero, ariko wabi wawe bazobasambanya ku murango riva. Abagore ba Dawidi, Yonatani yabasambanije ku murango
Wake wa Daudi, Yonatani alizini nao hadharani mchana kweupe, ili chenye Mungu alisema kitimie.
kugira ngo ico Imana yavuze gishike. Imana izanye igihano,
Mungu akileta adhabu,
yazanye inkota mu nzu kwa Dawidi.
alileta mkuki mnyumba ya Daudi,
Vyabaye urukurikirane.
vilifuatilia vikaendelea.
Icyaha Dawidi yakoze, Amunoni yaciye yifuza mushikiwe, aca asambanya mushikiwe.
Dhambi Daudi alitenda, Amnoni alifika na tamani dada yake, akazini na dada yake.
Ageza kubikora, Amunoni baca baramwica.
Alipomaliza kuyatenda, Amnoni wakafika wanamuua.
N'uwishe Amunoni nawe yarapfuye, nawe yarishwe.
Mwenye alimuua Amnoni naye alikufa, naye aliuawa.
Kandi abo bana bose baba bo kwa Dawidi.
Tena watoto wote walikuwa ni watoto wa Daudi.
Icyaha Dawidi yakoze gica cinjira mu nzu yiwe, n'igihano c'urupfu, inkota ikiza mu nzu yiwe.
Dhambi Daudi alitenda ikaingia mnyumba yake, na adhabu ya kifo, mkuki ukaingia mnyumba yake.
Bwira mugenzi ngo Imana igukize karande mu izina rya Yesu.
Ambia mwenzako, Mungu akuponye mikoshi katika jina la Yesu.
Hewe, tandukana n'ibyaha n'ibisa navyo.
Tenganisha na dhambi na yenye kufanana na dhambi, vyenye tunatenda wala vyenye unatenda.
Ibyo dukora cyangwa ibyo ukora uhirahiriye, nimba dukora ibyiza, umugisha uva ku byiza dukora tukabikorera Imana n'abantu, bizokurikirana urubyaro rwacu.
Ukisubutu, kama tunatenda mema, baraka zinatoka kwa mema tunatenda, tunaitendea Mungu na watu, atafuatilia uzao wako.
Mugabo ibibi abantu bakora nabyo birakurikirana.
Lakini vibaya watu wanatenda navyo vinafuatilia.
Bwira mugenzi ngo wirinde.
Ambia mwenzako jilinde.
Bana ko abantu bagenda barasambana nk'inkoko,
Hapana watu waende wanazini kama kuku.
menya ko ibyo bintu birakurikirana urubyaro.
Ujue kama hivyo vitu vinafuatilia kizazi.
Ndazi abantu benshi barira kandi bagowe, abana babona abamaraya, abana babona abasambanyi.
Najua watu wengi wanalia, tena wako vibaya, watoto wao ni wamalaya, watoto wao ni wazinifu, lakini huyo uzinifu ulitoka kwa wazazi wao.
Mugabo ubwo busambanyi bwandurutse kuri ba se babo. Ba se babo babaye abasambanyi bakomeye, ba nyina babo babaye abasambanyi bakomeye, abana babo bacitse abasambanyi bakomeye cyane kubera izo karande zavuye ku babyeyi babo.
Wababa wao walikuwa wazinifu wa ajabu, wamama wao walikuwa wazinifu wa ajabu, watoto wao walikuwa ni wazinifu wakubwa sana, kwa sababu ya hiyo mikosi ilitoka kwa wazazi wao.
Ntiwihende, wirinde, uzoba urinze urubyaro rwawe.
Usijidanganye, ujilinde, utakuwa unalinda uzao wako.
Wirinde, uzoba urinze n'abazogukomokako.
Ukijilinda utakuwa unalinda na wenye watakutoka iko wote.
Hari umuntu umwe ariko aranyumva?
Kuna mtu mmoja yuko ananisikia?
Uyu mugabo ni umuntu yitwa Gideyoni.
Huyu bwana ni mtu anaitwa Gideoni.
Imana iramubwira, yewe Gideyoni, wa muhizi w'inkomezi, ni wewe nzokoresha kugira ngo nkize ihanga rya Isirayeli, ndarikure munsi y'agacinyizo k'Abamidiyani, munsi y'agacinyizo, munsi y'agacinyizo k'Abamidiyani.
Mungu akamwambia, "E Gideoni, wewe mshujaa mwenye nguvu, ni wewe nitatumikisha ili niponye taifa la Israeli, nilitoe chini ya ulinzi wa Wamidiani, chini ya ulinzi, chini ya ulinzi wa Wamidiani."
Agacinyizo, ubucakara.
Gachinyizo ni yani kukandamizwa.
Kukandamizwa.
Bari munsi y'agacinyizo, bari abacakara, bamerewe nabi.
Walikuwa wanakandamizwa, walikuwa wanakandamizwa, watumwa wenye kukandamizwa.
Imana ihamagara Gideyoni kugira ngo imukoreshe.
Mungu akamwita Gideoni ili amtumikishe.
Gideyoni ngo ndi umuntu muto, jewe ntavyo noshobora.
Gideoni eti niko mtu mdogo, mimi siwezi weza.
Nyumviriza neza, mbere y'uko Imana ikoresha Gideyoni, hari ibintu Imana yabanje kumubarira kugira ngo akore.
Sikiliza vizuri, mbele ili Mungu amtumikishe Gideoni, kuna vitu Mungu alianza kumwambia ili atende.
Nyumviriza neza, Gideyoni afise amasezerano, kandi Imana imubariye ngo ni wowe ngomba gukoresha.
Nisikilize vizuri, Gideoni iko na ahadi. Tena Mungu anamwambia eti ni wewe ninahitaji kutumikisha.
Vuga ngo isezerano, vuga ngo isezerano.
Sema ahadi, sema ahadi, niseme ahadi lako litimie.
Kugira ngo isezerano ryawe rishike, ugomba kubanza gutandukana
Unataka kwanza kwa Tengana na connection zote za malaana ya wababu yenye na kufuatilia, ili ahadi zako ziweze kutimia.
n'amakonegisiyo yose ya karande y'igisekuruza zigukurikirana, hanyuma amasezerano yawe aheze ashike. Ndasubiramo aka kantu: kugira ngo amasezerano yawe ashike kandi asohore, ubwirizwa kubatandukana n'imivumo yose y'igisokuruza za karande zigukurikirana, hanyuma amasezerano yawe azoca ashika.
Narudia ndani ya haka kitu, ili ahadi zako zitimie tena zitokee, unapashwa kutengana na laana zote za wababu zenye zilikufuatilia, ahadi zako zitimie.
Ntushobora gushitswa amasezerano uri munsi y'igicaniro c'abadayimoni ca sogokuru.
Hauwezi kutimizwa iko ahadi ukingali chini ya madhabahu ya majini ya babu zako, haiwezekani.
Ntibikunda. Ntushobora kuba mu mugisha w'Imana, winjira mu vy'Imana yakuvuzeko, ukiri munsi y'ibicaniro vy'imizimu y'igisokuruza.
Hauwezi kuwa mbaraka za Bwana uingie mpenye Mungu alikusema iko, ukingali chini ya madhabahu za mizimu ya kibabu, haiwezekani.
Ntibikunda. Kugira ngo winjire mu masezerano, nuko ibicaniro vyose biri hejuru yawe nuko bimenagurika bikakuvako, hanyuma ugaheza ukidegemvya, hama ukaba mu masezerano y'Imana.
Ili uingie mu ahadi ni mpaka kwanza madhabahu zote zenye ziko juu yako ni kuzivunja kwanza zikuanguke, alafu uwe huru, alafu uwe mu ahadi za Mungu.
Uyu mugabo Gideyoni, Imana ikiramubwira: "Ewe Gideyoni, nibyo naguhamagaye kandi ngomba kugukoresha, ariko hari ikintu ukwiye kubanza gukora.
Huyu bwana Gideoni, Mungu akamwambia, e Gideoni, ni kweli nilikuita, tena nataka kutumikisha, lakini piko kitu unapasha kutenda.
Ewe Gideyoni, mu nzu kwa so hari igicaniro, hari igicaniro c'Abayari, hariho n'inkingi ya Ashera.
Angalia Gideoni, nyumba ya baba yako piko madhabahu, piko madhabahu cha Bayali na piko nguzo ya Ashera.
Ahantu hari igicaniro bisigura ngo ni mu rusengero.
Penye palikuwa madhabahu, ina tafsiri eti ni mkanisa.
Aha turi ni ku gicaniro c'Imana isumba byose, se w'umwami wacu Yesu Kristo.
Hapa penye tupo ni madhabahu ya Mungu, ana uwezo wote, Baba wa Bwana.
Kandi ngaha ni mu rusengero.
Tena hapa ni mkanisa.
Igicaniro ni iki?
Madhabahu ni nini?
Ni ahantu batangira ibimazi.
Ni mahali wanatolea zabihu.
Igicaniro ni iki? Ni ahantu uhagarara ukavuga, hanyuma Imana ikakumva, ugahatangira ikimazi c'ishimwe y'Imana yacu yo mu ijuru, hanyuma ikakumva.
Madhabahu ni nini? Ni mahali unasimama, unakiri, alafu Mungu anakusikia. Unapatolea sadaka ya shukrani ya Mungu wetu wa mbinguni, alafu anakusikia.
Bisigura ngo ni mu rusengero rw'Imana.
Inatafsiri ni kanisa ya Bwana.
So hariya rero mu bapfumu, aho bita ku gicaniro, naho nyene bahatangira ikimazi.
Sasa kuna mwafumu penye wanaita kwa madhabahu, na hapo wanapapaniaga zabihu.
Bisigura ngo hari igicaniro c'urusengero rw'abadayimoni.
Inatafsiri ya kwamba kuna madhabahu ya kanisa la majini.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Barahavugira ibintu, kandi bijya bintu bikaba, bikaboha abantu, bigashikira abantu, kubera bahavugira ibintu ku bicaniro.
Wanapasemea maneno na vile vitu vinatendeka na vinafunga watu na vinafikia watu, kwa sababu walipasemea vitu kwa madhabahu.
Hanyuma rero mu nzu kwa se wa Gideyoni hari igicaniro gitangirwako ibimazi.
Kisha sasa munyumba kwa baba ya Gideoni palikuwa madhabahu inatolewa eko mazabihu.
Bisigura ngo basenga ibigirwamana,
Inatafsiri walikuwa naomba, walikuwa wanaabudu miungu, wanaitolea mazabihu, wanaipatia Bayali.
bagatangira ibimazi, babihereza Bayali. Hariho n'inkingi ya Ashera.
Walikuwa na nguzo ya Ashera.
Niba utabitahura, ndiko ndavuga ibi, isi y'umwiza irababaye, ko ndiko ndavuga ibanga rya Satani.
Kama hivyo huvielewi, niko nasema hivi, ulimwengu wa giza inaumia, kwa sababu niko nasema siri za shetani.
Amen. Kweli kabisa.
Hanyuma
Kisha
ibimazi batanga, abarozi, abapfumu batanga abantu, bagatanga amaraso y'abantu,
zabihu wanazozitoa wachawi, wafumu wanatoaga watu, wanatoa damu za watu,
bagatwara inyenyeri z'abantu, bakaboha abantu, bakazindika abantu, abaja kurogesha abantu bakabatangira ibitambo, bakabatangira inkoko, intama n'ibindi byinshi.
wanabeba nyota za watu, wanafunga watu, wanazindika watu, wenye wanaenda kurogesha watu wanawatolea vitambo huko, madhabahu, makuku, kondoo na vingine vingi.
Nkiri ngaha hariho n'amasengero amwamwe bagitanga intama.
Nikingali hapa piko na makanisa zimoja zimoja, wakingali wanatoa makondoo.
Ibyo n'ibicaniro by'abadayimoni, byose ishengero ry'Imana.
Hizo ni madhabahu za majini, hizo sio kanisa za Mungu.
Babaga,
Wanachinja,
bagatanga ikimazi, bagaca babwira umuntu ngo zana intama, hanyuma dusese amaraso.
wanatoa zabihu, wanaambia mtu ngoleta kondoo, alafu tumwange damu.
No, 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 no.
Bongo Kuna tumwangiaga damu Yesu Kristo Nazareti alimwaga damu limoja tu Golgotha msalabani.
Hari uwaduseseye amaraso, Yesu Kristo Umunyanazareti yasheshe amaraso rimwe gusa i Gologota ku musaraba. Haleluya, haleluya.
Amen.
So reka ndakubarira ikintu.
Acha nikwambie kitu.
Hanyuma rero mu ma églises nayo hariho amashengero arimo ibicaniro by'abadayimoni.
Kisha sasa makanisa nayo kuko makanisa zimoemo madhabahu ya majini.
Bavuga ngo tunachinja makondoro.
Wanasema eti Turabaga Intama.
Hari andi ma église y'ikuzimu,
Kuko na ingine makanisa ya kuzumuni, nao Wanaitaga mizimu.
naho bahamagara imizimu. Umuntu agwaye bagira ngo choko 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 choko,
Mtu akiumwa wanapiga chuku chuku chuku,
bakubita ibinyagara,
wanapiga vya kunyagaa, wanatikisa kabisa,
bagaca batera indirimbo ngo ni iz'Imana, Choko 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 choko,
wanafika wanapiga nyimbo aseme ni za Mungu, wanatikisa,
bagaca bagira imihango yose y'abapfumu.
Wanafika wanafanya mila zote za wafumu.
Ivyo ni ibicaniro by'abadayimoni.
Hiyo ni madhabahu ya majini.
Tugire gutya.
Tufanye hivi.
Imana igukure ku bicaniro by'abadayimoni,
Mungu akutoe kwa mikoshi madhabahu ya wazimu, akutoe kwa laana zote katika jina la Yesu.
kure ko iyo mivumo yose y'akarande mu izina rya Yesu. Igihe cyose wagiye ku mupfumu bagaca baguca indasago, ugaca uva amaraso, umenye ngo watanze ikimazi, yani kafara y'amaraso yawe, warabaye localisé,
Wakati wote unaenda kumfumu, wakakukata machali, ukatoka damu, ujue kama ulitoa zabihu, ulitoa kafara ya damu yako, ulitekwa nyara, familia yako na uzao utakutoka ndani kuzimuni, walishawateka nyara.
umuryango wawe n'urubyaro ruzogukomokako ikuzimu barabarokariza. Uyu munsi Imana igutandukanye n'izo mpwemu zose mu izina rya Yesu.
Leo Mungu akutenganishe na hizo hewa zote katika jina la Yesu.
Basi hari umuntu umwe ariko arankurikirana.
Kuna mtu mmoja kwa ananifuata.
Igihe cyose watanze iyo nkoko bakayica umutwe, haba mu rusengero, ugaca uvuga ngo ndavuga ngo haba mu rusengero ugatanga inkoko ngo bayiciye umutwe, ngo hanyuma rero ngo ni ikimazi.
Wakati wote ulitoa hiyo kuku wakaikata kichwa, iwe mkanisa, unasema eti, nasema ikiwa mkanisa unatoa kuku eti wanaikata kichwa, aseme kisha sasa ni zabihu.
Nta shengero ry'Imana ritanga ibimazi byo guca imitwe intama no guca imitwe inkoko.
Hakuna kanisa la Mungu lingali linatoa zabihu ya kukata vichwa kondoo, vichwa kuku.
Ivyo ni ibicaniro by'abadayimoni.
Hizo ni madhabahu za majini.
Kirya gihe rero watanze ikimazi kandi warafashwe mpiri, ntavyo wamenye.
Hiyo wakati sasa ulitoaga zabihu, ulitekwa nyara, haukujua.
Ariko uyu munsi ni umunsi wawe wo kubohoka, ni umunsi wawe wo gutabara, ni umunsi wawe wo gukira.
Lakini leo ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kusaidiwa, ni siku yako ya uponyaji.
Gideyoni, Imana ikiramubwira, Gideyoni rero ibintu ni ku murongo, banza ugende mu nzu kwa so, ikijya kigirwamana ca Ashera bashize hajya hantu, n'irya nkingi, irya nkingi ya Ashera, umviriza, genda utemagure, uhitane irya mfizi ya so, ugende uyitane kw'ikimazi jewe Uhoraho Imana yawe.
Gideoni, Mungu akamwambia Gideoni, sasa vitu ni kwa mstari, uende kwanza munyumba ya baba yako, ile miungu ya Ashera walitia ile fasi, na ile nguzo, na ile nguzo ya Ashera. Sikiliza, uende ukatekate, ushike ile ndama ya baba yako, uende uitoe, uitoe zabihu. Mimi Mungu wako.
Byasigura ngo ikimazi cyagombowe n'ikindi.
Ilikuwa bila tafsiri, ni zabihu iligomboa na ingine.
Iyi ni insobanuro, byasigura ngo izina ry'Imana yacu niryo rishizwe hejuru.
Hii ni tafsiri, ilikuwa na tafsiri, jina la Mungu wetu ndio linatiliwa juu.
Iyi ni insiguro, byavuga ngo Imana twizeye niyo yonyene ikwiye guhabwa ishimwe, niyo ikwiye guhabwa ibimazi, si Bayali,
Ingine tafsiri ilikuwa inasema Mungu tuliyemwamini yeye pekee anaweza kupewa shukrani, yeye anapewa kutolewa za mazabihu, si Bayali.
ntabwo ari Bayali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Byavuga ngo kugira ngo Imana ikoreshe Gideyoni, kugira ngo Imana ishitse Gideyoni kw'isezerano, byasigura ngo ikigirwamana kibanza kuvaho.
Ilikuwa inasemekana ili Mungu amtumikishe Gideoni, ili Mungu atimize kwa Gideoni kwa ahadi, ilikuwa na tafsiri ya kwamba atoe miungu, miungu itoke kwanza.
Byasigura ko kugira ngo batabare ibigirwamana biri mu nzu iwabo bibanza kuvaho, hanyuma ubutabazi bwinjire.
Ilikuwa na tafsiri ili wasaidiwe, miungu yeko ndani ya nyumba iondolewe, alafu msaada upatikane.
Gideyoni amaze gusangangura bijya bicaniro byose akabikuraho, ibintu byaciye bihinduka.
Gideoni alipoteketeza ile madhabahu, ile madhabahu yote akaiondoa, vitu vilibadilika.
Imana ikiraganza, ubushobozi bw'Imana buca buriyereka, baca barasara mu gatondo, bazana umuhungu wawe tumwice kubera ko yasambuye inkingi y'ikigirwamana cacu,
Mungu akajitukuza, akatawala, uwezo wa Mungu ukatawala. Wakaomba asubuhi, eti leta kijana wako tumuue, kwa sababu alisambua nguzo ya miungu yetu, tena alisambua madhabahu ya Bayali.
kandi yasambuye igicaniro ca Bayali. Ariko ndakunda Imana.
Lakini nampenda Mungu.
Se wa Gideyoni, se wande wa Gideyoni, nyumva ko cari mu nzu iwe, mugabo acavuga ngo umwana wanjye ntimumwice, nimba Bayali ari Imana nimuyireke imwice.
Baba yake ya Gideoni, baba yake ya nani? Ya Gideoni. So nasikia kama ilikuwa mnyumba yake, lakini akasema eti mtoto wangu hamtamuua. Kama Bayali ni Mungu, mumwache muue.
Imana nta muntu ayigwanira, Imana iraje kwigwanirira, Imana iraje kwiyerekana.
Mungu hakuna mwanampiganiaga. Mungu anakuja kujipigania. Mungu anakuja kujitukuza.
Narivuze ngo Imana ije kwiyerekana, narivuze ngo Imana ije, narivuze ngo Imana ije kwiyerekana.
Nilikuwa nasema Mungu anakuja kujitukuza. Kuza mwenzangu. Nilikuwa nasema Mungu anakuja kujitukuza.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Amen.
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 Yamutumye ari umwe, asambura ico gicaniro ari umwe.
Alimtuma ni mmoja, akasambua hiyo madhabahu ni mmoja.
N'igihe aja kurwana n'Abamidiyani bagera bakeya, kandi Imana yariyerekanye.
Na wakati alienda kupigana na Wamidiani walikwenda ni wachache. Tena Mungu alijitukuza.
Nyuma yo gusambura ivyo bigirwamana, Imana yazanye urutonde rw'ingene rero bava munsi y'agacinyizo k'Abamidiyani.
Nyuma ya kusambua hivyo vimiungu, Mungu alileta orodha ya gisi sasa watatoka chini ya kukandamizwa ya Wamidiani.
Imana rero yaratabaye ihanga, irikura munsi y'agacinyizo
Mungu sasa alisaidia taifa, akalitoa mahali pa kukandamizwa kwa Wamidiani.
k'Abamidiyani. Imana igukure munsi y'agacinyizo k'izo mpwemu zose za karande umazemo igihe kirekire.
Mungu akutoe chini ya kukandamizwa kwa hizo hewa mbaya zote za mikoshi, unamaliza siku ndefu.
Haguruka dusenge Imana.
Simama tuombe Mungu.
Haguruka mu mbaraga, reka dusenge.
Simama kwa uwepo tuombe.
Imana ishimwe hemwe.
Mungu asifiwe.
Tugire ibiganza byacu gutya.
Tufanye mikono hivi.
Yatabaye Gideyoni ikamukura munsi y'umuvumo w'ibigirwamana.
Mwenye alisaidia Gideoni akamtoa chini ya laana za miungu.
Uyu munsi Imana igukure munsi y'imivumo yose y'ibigirwamana byose byabaye mu muryango.
Leo Mungu akutoe chini ya laana zote za miungu zote zilikuwa kufamilia. Amen.
Ndasubiramo,
Narudia emo.
iyatabaye Gideyoni ikamukurako ubushobozi bwa karande z'igisekuruza, ikamukura munsi y'ibigirwamana za Bayali na za Ashera.
Mwenye alisaidia Gideoni akamtoa eko uwezo wa laana za kibabu, akamtoa chini ya miungu za Bayali na ya Ashera.
Uyu munsi ndatangaza imbaraga z'Imana zigukure munsi y'ibicaniro byose bya karande byose bigukurikirana mu izina rya Yesu.
Leo ninatangaza uwezo wa Mungu ukutoe chini ya madhabahu zote za mikoshi kufuatilia katika jina la Yesu.
Mviza ndakubarira akantu, hanyuma dusenge Imana.
Sikiliza nikwambie kitu, alafu tuombe Mungu.
Umunsi umwe Herode
Siku moja Herode
ngo aja ku ntebe y'ubwami, hari hateye inzara, baca baza kumusaba.
akaenda kukiti ya ufalme. Palikuwa njaa, wakakuja kumuomba.
Baje kumusaba kubera inzara nyinshi n'ukuntu abantu bari bamerewe nabi, aca akora iki?
Walipokuja kumuomba kwa sababu ya njaa nyingi, ya gisi watu walikuwa vibaya, akafanya nini?
Amaze kwemerera abantu bose bagiye kubaha, kubagaburira, kubagirira neza, baca bavuga ngo iryo jwi si iry'umuntu, ngo ahubwo ni ijwi ry'Imana.
Alipokubalia watu wote ya kwamba anaenda kuwapa, kuwapatia chakula na kuwatendea vyema, wakasema hiyo sauti sio ya mtu, hiyo ni sauti ya Mungu.
Bamenyeshe ko Imana ifuhira icubahiro cayo.
Niwafahamisha kwamba Mungu anakuaga na wivu na sifa yake.
Bibiliya ivuga ngo ubwo nyene, vuga ngo ubwo nyene, subiramo ngo ubwo nyene, Imana irungika umumarayika, umumarayika w'inkomezi, ngo aca akubita ikofe uwo mugabo Herode, ngo akiri mukubita, ngo aca ava kuri ya ntebe y'ubwami yari ariko, aca yikubita hasi, aca arahwera.
Biblia inasema hapo hapo, sema hapo hapo, rudia ndani hapo hapo. Mungu akatuma malaika, malaika wa uwezo, akapiga kofi huyo bwana Herode. Alipompiga akatoka kwa ile kiti ya ufalme, alikuwa akajipiga chini, akafika na kufa.
Bwa kabiri aca arabora, kandi ahejeje kubora aca aturika innyo.
Cha pili akaoza hapo hapo. Alipooza akapasuka nnyo.
Kuva mbaho sindabona umuntu naho wari upfuye ashobora guca haza inyo ubwo nyine agicikana, ntavyo ndabona.
Toka nizaliwe sijaona mtu, hata wewe ni mwenye alikufa, anafika analeta inyo hapo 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 hapo, angala nakufa, haiwezekani.
Imana ikubite itababarira umurozi wese amaze igihe yicaye ku buzima bwawe.
Mungu apige bila kusamehe mchawi yoyote anamaliza iko anakala kwa maisha yako.
Imana yice itababariye umurozi wese amaze iminsi, amaze imyaka yaraboshe ubuzima bwawe.
Mungu auwe bila kusamehe mchawi wowote anamaliza siku, anamaliza miaka, alifunga maisha yako.
Imana ikubite mu izina rya Yesu impwemu zose z'abazimu zimaze imyaka ziboshe ubuzima bwawe.
Mungu apige katika jina la Yesu. Hewa mbaya zote za mizimu zinamaliza miaka, zinafunga maisha yako.
Ndavuga ngo Imana ikubite mu izina rya Yesu iyo mizimu yose ikurikirana ubuzima bwawe mu izina rya Yesu.
Ninasema Mungu apige katika jina la Yesu. Hiyo mizimu yote inakufuatilia maisha yako katika jina la Yesu.
Hanyuma widegembye,
Alafu uwe huru.
zamura ikiganza dusenge.
Pandisha mkono wako tuombe.
Turiko turasenga, uze kwibuka ibintu biboshe umuryango wawe.
Tuko tunaomba. Ukumbuke vitu vinafunga familia yako.
Nimba mu muryango wawe bakunda gucikira, abakobwa batarongorwa baguma bacikira, weho uzogira mariage mu izina rya Yesu.
Kama mfamilia yako wanapenda kurendezwa, wasichana wanarendezwa, wanabaki wanarendezwa, wewe utafanya harusi katika jina la Yesu.
Narivuze ngo weho uzogira mariage mu izina rya Yesu.
Nilikuwa nasema wewe utafanya harusi katika jina la Yesu.
Nimba mu muryango iwanyu atamfura bavyara, kabura umusore uri hano hantu, wowe nurongora uzovyara kandi umwana azobaho mu izina rya Yesu.
Kama mfamilia yenu hakuna mtoto wa kwanza anakomaa, kama uko kijana uko hapo, wewe ukioa utazaa na mtoto ataishi katika jina la Yesu.
Nimba abandi bana bamaza badakura, ndavuze ngo abawe bazokura, izo karande nta bushobozi zigufiseko.
Kama wengine watoto wa mapacha wakomaji, nasema wako watakomaa. Hiyo malaana haina tena uwezo juu yako katika jina la Yesu.
Haleluya, mu izina rya Yesu.
Nimba muri famille bavyara umwana umwe ntibabandanye, wowe uzovyara ukurikize mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti.
Kama mfamilia wanazaaga mtoto mmoja waendelei, wewe utazaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndiko ndavuga nimba muri famille yawe
Niko nasema kama familia yako
batarongora, wowe uzorongora.
hawaowi, wewe utaoa.
Nimba badatera imbere, wowe uzotera imbere mu izina rya Yesu.
Kama hawaendelei, wewe utaendelea mbele katika jina la Yesu.
Tubirushya.
Tufanye hivi.
Wibuke impwemu zigose umuryango wawe, izo mpwemu nizo tugomba gusambura mu izina rya Yesu.
Ukumbuke hewa mbaya zinateka nyara familia yako. Hizo hewa ndio tunataka kusambua katika jina la Yesu.
Zamura ikiganza dusenge.
Pandisha mkono tuombe.
Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye kandi turagukengurukiye.
Asante Yesu. Kweli Bwana. Asante Papa.
Ego, tuguhaye icubahiro, tugushimiye ubushobozi bwawe, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye ukuntu uri umwizigirwa, tugushimiye ukuntu atakikunanira.
Usifiwe, uinuliwe, utukuzwe Bwana kwa uwezo wako na mamlaka. Asante Yesu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka.
Ngushimiye Kristo ngene uzura ivyapfuye ukabihindura bizima mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti.
Yesu, tunakushukuru kwa wema wako.
Ndasambura izi mpwemu zose, iyi myuka yose ya karande, izi mpwemu zose, izi mpwemu zose zikurikirana abantu, iyi myuka y'igisekuruza ikurikirana abantu, mu izina rya Yesu Kristo ndayisambura, mu izina rya Yesu Kristo ndayitwika, ndohereza umuriro, ndacagagura amakonegisiyo yose yose abahuza n'imizimu y'igisekuruza, izo karande, izo ndwara zose ziva ku gisekuruza, mu izina rya Yesu.
Uwezo katika jina la Nazareti, jina la Yesu, ukoo yote, malaana ya ukoo, ya wazee na wa baba walifanya malaana, sambua katika jina
Ibyo byago byose ndatangaza intsinzi, ndatangaza kubohoka, ndatangaza ubutabazi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
laana
Ndavuga imbaraga z'Imana, ndavuga ubushobozi bw'Imana buzura ibyapfuye ukabihindura bizima mu izina rya Yesu Kristo.
connexion za kuzimu, wa ukoo wote waliofanya,
Ndavuze ngo umuntu wese yakire kubohoka, ndavuze ngo umuntu wese yakire kubohoka, yakire gutabarwa, yakire ubuzima mu izina rya Yesu.
jina la Yesu, na kila kufunguliwa wangu ombi lako
Ndavuze ngo ibitagenda neza bitangure kugenda neza mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti, mu izina rya Yesu Kristo.
na Mungu wa baraka
Ndabohora umuntu wese yaboshwe n'impwemu iyo ari yo yose mu izina rya Yesu. Waboshwe n'icago, waboshwe n'icago c'indwara, umutima, diyabete, amaestoma, mu izina rya Yesu Kristo ndatangaza kubohoka, ndatangaza kubohoka. Amasima mu izina rya Yesu ndatangaza gukira, ndatangaza gukira. Iyo myuka yose ndayirukana, ndohereza umuriro, ndohereza umuriro mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti. Impwemu z'intandara zirukanga mu bantu ndazisambura, ndazisangangura mu izina rya Yesu. Igitero c'indwara iyo ari yo yose, icago cose c'urukurikirane mu miryango ndagisambura, ndagihagarika. Ndatura gutabarwa mu izina rya Yesu Kristo, ndatura kubohoka mu izina rya Yesu Kristo, ndatura kubohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ndasambura ibicaniro byose by'abadayimoni bibosha abantu n'Imana, amajambo babatuyeko, amajambo babatongerereyeko, ndasambura, ndasangangura mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndatura ubutabazi, intsinzi y'Uhoraho igaragare ku bantu b'Imana, igaragare ku bwoko bw'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'Umunyanazareti. Sebera uvuge ngo amen. Yesu aduhane umugisha,
Yesu atubariki.
Imana ibagirire neza.
Mungu awatendee vyema.
Ndasubije gahunda.
Ninarudisha programu.
Yesu aduhane umugisha.
Yesu atubariki.
Komera Imana yacu.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.